Wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine na kusalimu mahali popote, hujambo. Sasa hivi kuna taarifa ambazo zimeanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, zikimhusisha Rais William Samoei Ruto akionekana kujiweka na kujipata katika hali mbaya katika taifa hili la Kenya. Na swala kuu ni kwamba wabunge wameamua kutishia ku ensure that they want to pass an impeachment motion debate katika bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba wanataka kumuondoa katika kuwa kiongozi ama kutoka urais. Je, ni kipi haswa kinaendelea katika taifa hili la Kenya? Ni mambo ambayo sasa hivi yameonekana kuwa ni usaliti mkubwa na kugeukwa kwa Rais William Samoei Ruto. Na zaidi ya yote, kile ambacho unamfanyia rafiki yako, tarajia vile vile wewe ukaweze kufanyiwa yale mambo ambayo aliweza kumfanyia Rigathi Gachagua kama naibu wake na kuunda njama ya kuhakikisha kwamba anakuwa impeached as the deputy president na kufanya mambo jinsi anavyotarajia. Sasa hivi ngome yake ikiongozwa na Sylvanus Osoro, Kimani Ichung'wah, Junet Mohamed mbunge wa Suna East kutoka kaunti ya Migori na wabunge wengine kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wametangaza na kusema ya kwamba they want to impeach the president simply because rais ameonekana mtu ambaye hataki kuwasikiza kwa mara hii, na vile vile rais ameonekana kuwatishia baada ya wabunge hawa kukataa kuweza kupitisha na kukubaliana kuendeleza mswada ambao rais alikuwa anataka kuleta katika bunge la kitaifa wa kuongeza hatamu za rais kuongoza kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Na zaidi ya yote, rais alikuwa anataka kuleta mswada vile vile wa kupewa mamlaka na kubuni ofisi ya the prime minister katika taifa hili la Kenya na kupewa mamlaka ya kuweza kuappoint the prime minister, jambo ambalo wabunge walionekana kukataa swala hili baada ya rais kukataa kuwapa kitu kidogo ili wakaweze kupitisha mswada huyo. Ni mambo ambayo mtazamaji wangu sasa hivi yanaendelea kutokea katika taifa la 254, and those are the breaking trending news highlights ambazo nimeweza kukupa kwa sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi, nakuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment, ukashare na ukaweza kusubscribe, and that is the only support that you can grant this platform. Katika kanda hii nataka nichukue dakika ama chini ya dakika 10 peke yake nikufahamishe, nikupekulie na nikupe analysis ya kile ambacho kinazidi kuendelea. Hujambo na karibu. Sasa hivi mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto anaendelea kujipata katika njia panda baada ya kupata vitisho kutoka kwa wafuasi wake. Yaani ile ngome ya Rais Ruto imeonekana kuwa na shida kubwa, ambapo baada ya rais kuleta mswada katika meza waliweza kuzungumza ama katika komiti ambapo rais aliweza kukutana na viongozi katika ikulu kabla ya kuelekea nchini Marekani kwa AU Summit meeting ambayo iliweza kufanyika wiki hii. Rais alionekana kukutana na wabunge kutoka ule mrengo wa broad-based government unaowahusisha wabunge wa Azimio la Umoja pamoja na wale kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, jambo ambalo aliweza kuwarai kwa mara ya pili kuweza kusisitiza ama kuweza kuwarai wakaweze kukubaliana na mswada ambao rais sasa hivi anataka ama anapanga kuleta katika bunge la kitaifa ili maseneta, ma MCAs pamoja na ma MPs ama members of parliament kuweza kukusanya sahihi na kupitisha mswada huu katika bunge kuhakikisha kwamba rais anaongoza zaidi ya miaka ama kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Na zaidi ya yote, rais anataka kujipa majukumu na kujiongezea mamlaka ya kuappoint the prime minister, na ambapo anataka kuunda ofisi ya the prime minister katika taifa hili la Kenya, jambo ambalo ni kama rais sasa hivi ameweza kufahamu ya kwamba huenda mwaka wa 2027 mambo yakakuwa tofauti sana, licha ya Wakenya wengi sasa hivi kuendelea kuimba wimbo wa one term Ruto must go, ambapo sasa hivi upinzani unaendeleza kampeni kubwa sana na ushawishi wa kuunga Fred Okengo Matiang'i mkono kwa ajili ya kujaribu kubadilisha hali ya maisha katika taifa hili la Kenya na kuwa rais. Je, rais sasa hivi ni kipi haswa kinaendelea kumsukuma? Hii ni mara ya tatu ambapo rais ameonekana kuwashawishi wabunge ya kwamba hii bill ambayo anataka kuileta wakaweza kuikubaliana nayo, ndiposa akapewa majukumu na mamlaka ya kuongoza kwa miaka 7, si miaka 5 sasa. Na vile vile anataka kubuni ofisi ya the Prime Minister katika taifa hili la Kenya, na rais mwenyewe apewe majukumu ya kuappoint that prime minister. Hebu niseme hivi, iwapo umeweza kufuatilia mambo haya vizuri nilivyokueleza mwanzo, kumbuka Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio la Umoja yupo katika serikali, ambapo viongozi wengi kutoka broad-based government wako katika serikali. And the plan, sababu kuu ya rais kutaka kuunda ofisi ya the prime minister ni gani? He wants to create the opportunity for the Azimio coalition leaders ili waweze kupata kipande chao katika serikali. Na zaidi ya yote, kumbuka Raila ni mtu ambaye anataka kitu kidogo pia. Baada ya kuingia katika this government, now the president plus Raila Odinga's plan is to ensure Raila apate kitu kidogo. Yani Raila anataka apewe some of the portions in the government. And remember the prime minister, iwapo nafasi hii itabuniwa, basi the prime minister atakuwa na majukumu fulani katika serikali. The prime minister atakuwa na nguvu fulani katika serikali. Na hili ndilo jambo ambalo sasa hivi serikali inaendelea kupanga. Na Wakenya wengi, nikipitia these posts ama post hizi na posta hizi ambazo zilikuwa zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna hisia tofauti ambazo zimeweza kutolewa sasa hivi na Wakenya wengi sana kuhusiana na swala hili nzima la kuunda ofisi ya the prime minister na kuongeza hatamu za rais kuongoza kutoka miaka 5 hadi miaka 7, huku Wakenya wengi wakionekana kuwa na hasira sasa hivi. Hebu niseme hivi, kumbe usaliti ni kitu kibaya sana. Right now, nobody is speaking about Raila Odinga. Nobody is recognizing Raila Odinga. Je, do you think what the government is planning is going to be successful? Sababu baada ya Raila Odinga kuungana na serikali ya Rais Ruto, sasa hivi Wakenya wengi wamemtema Raila Odinga, hawamtaki tena, hawataki kumsikiza tena. And that is why Ruto and his ministers, Ruto and his members of parliament, Ruto and his senators wameonekana kutumia njia ya mkato kuhakikisha kwamba they want these opportunities na nafasi hizi zikaweza kucirculate ndani ya serikali ya Kenya Kwanza pamoja na broad based government ama na upande wa pili wa Azimio, jambo ambalo sasa hivi huenda likaleta kizaazaa na jambo na masuala mengi. And remember, sasa hivi Fred Okengo Matiang'i is one of the most popular politician and opposition leader in the Republic of Kenya, ambaye anapendwa zaidi kuliko hata rais mwenyewe wa sasa hivi, simply because the life and the living condition of the Kenyans people is getting worse and hard. And that is why right now the Gen Zs have decided that they want Fred Okengo Matiang'i. Na kwa sababu Raila Odinga pamoja na Rais Ruto wamegundua ya kwamba mwaka wa 2027 mambo yatakuwa magumu zaidi, tena yatakuwa tofauti sana. That is why they want to make this plan to create the office of the Prime Minister and extend the governing years of ruling for the president from 5 years to 7 years. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na masuala haya mazima? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and let's meet in our next episode.